Wanafunzi wa shule ya msingi ya Rasa walizidi kunoa makali yao kwa minajili ya shindano la shule za msingi kanda ya Trans Nzoia. Upande mmoja, wasichana wa netiboli walijitahidi mazoezini ili kusajili matokeo mazuri. Kocha wao Madam Irene Wanyonyi alisema kwamba wanafunzi wanapenda mchezo huo na wanatia bidii zaidi, huku akiwaomba wazazi kuwaruhusu watoto wao kukuza talanta na kuwasihi wanafunzi kujiunga na michezo hiyo kwani ina manufaa mengi.
Mchezo huu ni mzuri kwa maana inakupea mazoezi mwili wako kwanza, you become physically fit. Ya pili, wazazi waache kufinyilia talanta za wanafunzi chini. Sasa kuna wazazi they are very restricted. Sasa inapata mwanafunzi akiona kuja kuanja anaweza chelewa some 2 minutes, itafika nyumbani italeta shida. So anaamua asicheze, lakini he has that capability of doing it. Aya, wanafunzi ambao wangependa kujiunga na huu mchezo, mchezo ni mzuri sana. Unaweza enda mbalimbali kama umefanya mtihani wa darasa la 8, mashule yanaweza kutafuta kwa sababu ya huu mchezo tu. So wajitume.
Kwa upande wao, wavulana nao walifanya mazoezi ya voliboli wakiongozwa na Mwalimu Sadiq. Mwalimu huyo aliiomba serikali kuwasaidia kupata vifaa vya kufanyia mazoezi kama vile viatu na mipira.
Ukiona kama si wanafunzi hawa, tunajua kama serikali yetu kuu, wanafunzi si private. Yeah, these people, they are public, they are not private. Sasa tungependa kuomba serikali yetu itusaidie hata angalau kama jezi au mpira, sababu hao wanafunzi si wa binafsi, ni wanafunzi wa serikali. Changamoto nyingine ni kama mipira hatuna. Unapata kama tuna mpira mbili shule yote mzima, tunachezea mpira mmoja futiboli, volleyball, hata pia netiboli. Sasa tungependa serikali kuu itusaidie angalau na mpira au jezi.
Kwenye riadha, wanariadha kaunti hii ya Trans Nzoia walizidi kunoa makali yao katika uwanja wao wa Top Station. Baadhi yao walilalamikia uhaba wa vifaa vya kufanyia mazoezi na pia dawa za matibabu, huku wakikosa pia kocha na wanaoweza kuwasaidia kusimamia michezo hiyo.
Group huwa tunasanyanga pesa. Kama kuna mahali wanakimbia, tunajitoa. Tunasema ni nani ako na nguvu kiasi anaweza kuenda, tunachangia mmoja wetu anaenda. Akienda ana perform, kama atashika line, atashika namba poa. Mungu akifungulia ashinde, anakuja, anasaidia mwingine. Kesho yake tena, mwingine akiwa ameshika speed ya kutosha, anaweza, tunachangia tena mwingine. Juu mmoja hatakuwa anaenda akiwacha wengine. Huwa tunafanyanga tukisaidia mwingine, kesho tena ni mwingine. Ndio kila mtu ajue kumbe hii mbio inasaidia.
Hakuna coaches wa kunini, wa kutrain mbio as in if za nini 400 meter. So hiyo ndio imekuwa challenge kubwa, but sasa hivi vile tunaendelea na zoezi hivi tuna expect tutapata the best.
Nikiripotia simulizi ya ITV kutoka katika shule ya msingi ya Rasa katika kaunti hii ya Trans Nzoia, ni Ivan Vodohi.